Watu wanapiga story, wanapiga story, wanaongea mambo ya finance bill. Ile shida kubwa ambayo iko kwa taifa la Kenya ni ukosefu wa ajira kwa vijana wetu. Watu wamesoma, wazazi wameuza mashamba, wameuza mali yote, lakini watoto wako nyumba hawana kazi. Mambo ya status quo. Sisi tunasema hivi, kama kuna pesa zozote zitakuwa katika ile bajeti, lazima ziwe pesa ambazo zinahakikisha kwamba kuna mazingira mema. Lakini kwa sasa, kwa sababu ushuru unaenda juu, kampuni zote zimeenda Rwanda, zimeenda Tanzania, kazi zote zimeenda katika nchi zingine. Hii mambo ya taxation sio jambo tunafinya wananchi wakati hapa chini peke yake, inaharibu uchumi, kazi zetu zote zimeenda. Na mimi huwa naambia watu wetu, viongozi wenzangu, wakati umechaguliwa na watu, tafuta nafasi uende ona watu yako wanakaa namna gani. Hawa viongozi wanakimbia, maana ameambia tuko hapa kwa club, kuja tukakule nyama. Akifika pala naambiwa utakula ya kuku, ama utakula ya samaki, ama utakula ya mbuzi, ama utakula na chapati na ugali, ama utakula na matoke. Wanaenda kuchagua. Hapa mimi najua kuna wamama wetu hapa anaomba tu Mwenyezi Mungu ampatie unga aenda apige ugali watoto wakule na maji ya chumvi. Hiyo ndio sisi tuko. Tutaangaliaje maslahi ya mwananchi wa kawaida atoke pale chini aende huko juu?